أن لا إله إلا الله. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه. يقول الشاعر: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmoja katika washairi, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya abadan, siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mawdhu'u khutbatina al-yawma, ahbabtu an uqaddima lakum darsan an Khalilillah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo, nimependa kuwatolea historia fupi kabisa kutokana na maisha ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walimadha ikhtartu Ibrahima bidhat, na kwa nini nimemchagua Ibrahimu peke yake? Liannana ba'da asabi'in qalila sawfa nasma'u hajija baiti llahi alharam yahtafuna labbaik allahumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ndugu Waislamu, kwa nini nimependa kumchagua Ibrahim? Kwa sababu baada ya wiki chache kabisa tutasikia wageni wa Mwenyezi Mungu mahujaji katika mji wa Makka wakiwa wanatema tamko labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na ili tupate akhbari za hija vizuri kabisa, lazima tumwelewe Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Walimadha? Na kwa sababu gani Ibrahim anaingiliana na suala la hija? Kwa sababu ndiye mtume wa kwanza kutangaza kwa watu waje kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio walioijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu al-Kaaba. Kwa hiyo ili tupate kuelewa nguzo ya hija vizuri, lazima tupate kumwelewa Ibrahim angalau kwa uchache kabisa. Ndugu Waislamu, huwa Ibrahim ibn Nakhur ibn Tarikh ibn Nakhur ibn Sarugh ibn Raghu ibn Faligh ibn Abir ibn Shalih ibn Arfakhshad ibn Sam ibn Nuh alayhim assalatu wassalam. Ni mtukuu wa tisa wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nuh alayhi salam. Huyo ndio Ibrahim. Mauliduhu, wapi amezaliwa Nabii Ibrahim? Laqad ikhtalafa al-ulama al-ajilla fi al-makan alladhi wulida fihi. Minhum man qala innahu wulida bidimashq, wa minhum man qala innahu wulida bil-Iraq. Maulama wameikhtilafiana juu ya mazazi yake, wapi amezaliwa Nabii Ibrahim. Wapo waliosema amezaliwa katika mji wa Dimashq katika nchi ya Syria, na wapo waliosema amezaliwa Iraq katika kijiji kinachoitwa Babil. Walqawlu sahih kama qala al-Hafidh Ibn Asakir wa Ibn Abbas wa ghayruhum annahu wulida bibabil, qarya taqa'u fi al-Iraq. Kauli sahihi kabisa kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Asakir na Ibn Abbas na wengine katika maulama wa Kiislamu. Kauli sahihi, Nabii Ibrahim amezaliwa Iraq katika kijiji kinachoitwa Babil. Ndugu Waislamu, abuhu, baba yake tulisema anaitwa Tarikh. Pia maulama wameikhtilafiana juu ya jina sahihi ya baba yake Nabii Ibrahim. Wapo waliosema anaitwa Tarikh kwa khe, na wapo waliosema Tarikh kwa he, na wapo waliosema jina lake sahihi alikuwa akiitwa Azar. Walqawlu sahih kama qal Alhafidh Imaduddin Abi al-Fida Ismail ibn Kathir, wa kama qala al-Imam al-Kabir Ibn Jarir at-Tabari anna isma abihi as-sahih huwa Azar. Na kauli sahihi ya jina sahihi la baba yake Nabii Ibrahim anaitwa Azar. Lakini Ibn Jarir at-Tabari, mwanawazuoni mkubwa kabisa miongoni mwa wanawazuoni wa Kiislamu wanaotegemewa katika tafsiri ya Qur'ani tukufu, anasema la'alla lahu isman, huenda ilikuwa ana majina mawili Nabii Ibrahim, babake Nabii Ibrahim, Azar na Tarikh, au mmoja katika majina hayo ikawa ni laqab, ikawa ni nickname, na jina lingine ndiyo jina sahihi la baba yake. Ndugu Waislamu, mama yake Nabii Ibrahim, maulama wameikhtilafiana juu ya majina mawili. Wapo waliosema alikuwa anaitwa Umaila na wapo waliosema alikuwa akiitwa Nabu. Ndugu zangu Waislamu, makanatuhu wa fadluhu, utukufu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Laqad ittafaqa al-ulama'u min kabirihim ila saghirihim anna nabiy Allah Ibrahim huwa afdalu al-anbiya ba'da an-nabiy Muhammad. Wameitafikiana na kukubaliana maulama wa Kiislamu ya kwamba Nabii Ibrahim ndiye nabii mtukufu kuliko mitume wote baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim anashika nafasi ya pili. Naam, walima la, innahu abu al-anbiya, innahu abu al-iman, innahu abu at-tauhid, khalilullah wa safiyullah, min kibar al-anbiya wa min uli al-azmi al-khamsa. Na kwa nini isiwe hivyo? Nabii Ibrahim ndio abu al-anbiya, baba wa manabii. Abu al-iman ndio baba wa imani. Abu tauhid ndiye baba wa tauhidi. Mwana wa tauhidi mkongwe kabisa katika ardhi hii ni Nabiyullah Ibrahim. Khalilullah, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Safiyullah, chaguo la Mwenyezi Mungu. Min kibari al-anbiya, ni mtume mkubwa katika mitume wakubwa. Sio hilo tu, min ulil azmi al-khamsa, yumo katika mitume watano waliokuwa wakubwa waliovumilia shida na taabu katika dunia hii, ambao Nuh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, wa Isa alayhi salam, wa Muhammadun salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Hawa ndio mitume watano wakubwa. Ibrahim naye yumo katika mitume hawa watano. Ndugu Waislamu, Ibrahim anaonyesha namna gani alivyokuwa ni mtume mtukufu ndani ya Qur'ani tukufu, sura 114 juzu 30 Hakuna sura mtume aliyepewa, sura aliyopewa jina ya mtume zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zaidi ya Nabii Ibrahim. Kuna sura inaitwa Suratu Muhammad na pia kuna sura inaitwa Suratu Ibrahim. Nadhani wote mnafahamu hilo. Hiyo inaonyesha namna gani mtume huyu alivyokuwa mtukufu. Sio hilo tu, Muislamu yoyote yule haikubaliwi ibada yake ya swala mpaka awe amemtaja Nabii Ibrahim kwa kumwombea katika swala yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ba'da dhalik kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hakuna mtume anayetajwa katika ibada za Kiislamu zaidi ya Nabii Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi na Nabii Ibrahim, kwa kuwaombea, sio kwa kuwaomba wao. Yatosha fakhri kwa Nabii Ibrahim kwa haya machache niliyokuambieni. Lianna Ibrahim alayhi salam bahrun amiqun la sahila lah. Ibrahim ni bahari nzito, bahari kubwa isiyokuwa na kikomo. Maneno yataniishia, ujanja utaniishia, lakini Nabii Ibrahim atabaki pale pale, litakuwa sikumuelezea kama alivyokuwa. Lakini kwa haraka kabisa, fataalau ma'ya ila surati An-Nahl. Hebu twendeni katika surati An-Nahl tumsikilize Mwenyezi Mungu aliyemuumba namna gani anavyomsifia mtume wake huyu. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Ibrahima kana ummah, kana ummatan qanitan lillah ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. إن إبراهيم، حقيقة يا نبي إبراهيم، كان أمة. إيش معنى أمة؟ كلمة أمة لها ثلاثة معاني في القرآن الكريم. Tamko la umma ina maana tatu katika Qur'ani tukufu. Umma ya kwanza, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora, ni mujtamai wa watu wengi, umma unaitwa. Ya pili ni kiigizo, mfano, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura hii, na Ibrahima kana umma. Si kwamba Ibrahim alikuwa watu wengi, alikuwa ni mtu mmoja. Yani Ibrahim alikuwa ni qudwa, alikuwa Ibrahim kiigizo, mfano wa kuigwa. Na umma watatu maana yake muda. Ukimwambia mtu saatika baada umma, nitakujia baada ya muda. Umma. Wadalilu fi qawlihi ta'ala fi surati Yusuf, wadhakara ba'da umma. Nabiyullah Yusuf alipokuwa katika jera, mmoja katika wafungwa wenzie, muda wake wa kutoka katika jera umefika, alimwambia tafadhali nenda kamtafute mfalme wa nchi ya Misri, mwambie ya kwamba waziri wake amenifunga kwa dhulma kwa sababu ya vitimbi ya mke wake. Ndugu Waislamu, Nabii Ibrahim, Nabiullah Yusuf, yule bwana alipotoka kasahau kufikisha ule ujumbe wa Nabii Yusuf kwa yule mfalme, kwa sababu kashaingia katika uhuru wa dunia. Wapi alipomkumbuka? Pale ambapo yule mfalme alikuwa akiota ndoto za ajabu. Anaota ng'ombe saba walionenepa wanakula majani yaliyo makavu, mara anaota ng'ombe waliokonda wanakula majani yaliyokuwa mazuri, ikawa inamchanganya. Alikusanya waganga wa kienyeji wa mji mzima. Yule mfalme anahitaji tafsiri ya ndoto yake, wameshindwa kumsaidia. Yule mfungwa aliyetoka jela alikuwa anakumbuka Nabiullah Yusuf aliikamata gereza zima kwa kuwaongoza watu katika njia sahihi na kutafsiri ndoto zao. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema wadhakara baada umma, akakumbuka yule mfungwa aliyotoka jela baada umma, baada ya muda mrefu kabisa kakumbuka salamu za Yusuf, ndipo akamfikishia yule mfalme zile salamu. Yusuf ikawa sababu ya kutoka kwake. Kalimatu umma ina maana ni muda, ina maana ni mfano, ina maana umma kama tunavyofahamu sote. Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan, hakika Ibrahim alikuwa ni mfano. Qanitan, alikuwa ni mnyenyekevu, lillah, kwa Mwenyezi Mungu. Walam yakun minal mushrikin, hakuwa katika washirikina. Shakiran lian'umih, Ibrahim alikuwa mwepesi wa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Ijtabahu, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wahadahu ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu amemuongoza katika njia iliyonyooka. Ndugu Waislamu, haikuwa hilo tu, Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afate unyayo wa Nabii Ibrahim. Anasema thumma auhaina ilaika Anittabi' millata Ibrahima hanifa walam yakun minal mushrikin. Kisha auhaina ilaika, tukakuletea wahi ewe Muhammad ya kwamba anittabi, amri kabisa, fuata mila ya Nabii Ibrahim, nabii aliyetakasika kutokana na ibada za kishirikina, walam yakun minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Fataalau ma'ya ila surati al-Baqara. Hivi sasa tuhamie katika surati al-Baqara, tumsikilize Mwenyezi Mungu anavyomuelezea Nabii Ibrahim. Anasema waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati min as-salihin. Waman yarghab, na yeyote yule mwenye kukataa kufuata mila za Nabii Ibrahim. Ni nani wa kukataa kufuata nyayo za Nabii Ibrahim na mila yake isipokuwa huyo ni mpumbavu wa nafsi. Walaqad istafainahu fi dunya, na hakika tumemchagua hapa duniani Nabii Ibrahim. Wa innahu fil akhirati la min as-salihin, na hakika yake akhira atakuwa ni katika watu waliokuwa wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Kumbukeni pale ambapo Mola wake alipomwambia jisalimishe kwa Mola wako. Ibrahim akanyanyua mikono akasema aslamtu lirabbil alamin, nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, na hakuna dini iliyo nzuri kuliko ile ambayo mtu kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na akauelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsin, na akawa katika waliokuwa wema. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akafuata mila ya Nabii Ibrahimu mtume aliyetakasika. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na amemfanya Mwenyezi Mungu Ibrahimu kuwa rafiki yake. Tafuta katika Qur'ani tukufu hutokuta aya inayosema Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa rafiki mtume fulani zaidi ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Huyo ndiyo baba wa imani, huyo ndiyo baba wa tauhidi, huyo ndiyo baba wa manabii, huyo ndiyo Safiullah, chaguo la Mwenyezi Mungu, rafiki wa Mwenyezi Mungu, mtume ambaye katika surati Safat Mwenyezi Mungu anasema salamun ala Ibrahim, salam salam juu ya Ibrahim, amani ziende juu ya Ibrahim. Chunguza katika Qur'ani, yeye ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu anasema salamun ala Ibrahim. Wako mitume pia walioambiwa salamun ala Musa wa Harun katika surati Safat. Ndugu Waislamu, hakuna mtu anayemfikia Nabii Ibrahim kwa imani. Limadha? Atadruna anna Ibrahim khalafa abah? Mnafahamu ya kwamba Ibrahim alimkhalifu baba yake, alimpinga, akakata udugu na baba yake, mpaka Ibrahim anaingia kaburini hajamwona baba yake miaka mingi, kamwambia innani bari'un mimma ta'budun. Nabii Ibrahim ndiyo mtume ambaye alikuwa tayari kumchinja mtoto wake Ismail. Ingawa katika khutba hii ya leo sitozungumzia suala la kumchinja Ismail kwa sababu itakuwa tayari tumeshaingia katika masuala ya hija. Nategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ijumaa inayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe tuingie katika kisa cha kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba na namna gani alipotaka kumchinja mtoto wake Ismail. Lakini hii ni imani tosha. Nabii Ibrahim alifika miaka 90 takriban, wala yalid, hakupata mtoto, na mke wake alikuwa hazai. Baada 90 sana razaqahu Allah Ta'ala biIsmail. Baada ya miaka 90 Mwenyezi Mungu alimpa mtoto wake Ismail. Baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu anamwambia mchinje Ismail. Tumia akili, mimi na wewe tungelikuwa tungesemaje? Lakini Nabii Ibrahim akakubali jambo hilo na akataka kumchinja mtoto wake Ismail. Yatosha fakhri kwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa haya machache niliyotanguliza mbele yenu kuonyesha hakuwa ni mtume wa kawaida. Ayuha almuslimun, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam fi zamani lam yakun muslimun fi hadhihi al-ardh illa thalatha. Katika zama zake Duniani au ardhini wakati huo kulikuwa hakuna Waislamu isipokuwa watatu: Ibrahim nafsuhu wa zawjatuhu Sara wa akhuhu Lut alayhi salam. Nabii Ibrahim mwenyewe na mke wake Sara, pia ndugu yake Lut. Lut na Ibrahim walikuwa ndugu. Hawa watatu ndo katika ardhi hii walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Baba wa Nabii Ibrahim ndio alikuwa kiongozi wa kuabudu masanamu na familia yake yote. Hakuwahi kuabudu sanamu toka utotoni mwake, bali katika dua zake anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ewe Mwenyezi Mungu, niepushe mimi na watoto wangu kuabudu masanamu. Anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu asije akawa mwenye kuabudu masanamu. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam al'an yabda'u da'watahu min abihi. Hivi sasa Ibrahim anaanza ujumbe wake wa dini kumfikishia baba yake. Ulikuwa ni mdahalo wa moto. Laqad kana hiwaran sakhin baina Ibrahima wa abihi. Famadha hadath? Wa kayfa bada'a Ibrahim? Wa ayu uslubin istamalaha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa anta. السلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. أما بعد، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه. خير من زكاها هو وليها ومولاها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninamwomba Mwenyezi Mungu bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, ajalie nafsi zetu kuwa nafsi za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ta'ala yusawiru lana hadhihi sura fi surati Maryam. Mwenyezi Mungu alitupigia picha, kopi yake hivi sasa ipo mbele ya macho yako, namna gani Ibrahim alipoanza kufikisha da'wa yake kwa baba yake. Kwa sababu akienda kwa mtu mwingine kumfikishia ujumbe wa Mungu, watu wanamwambia ibda min abiki, mwanze baba yako. Hivi ndivyo ilivyo. Kimfikishia mtu ujumbe wa Mungu hawezi kusema kwamba nashukuru kwa hayo ulioniambia na niombee Mungu aniongoze. Anakwambia mbona baba yako mwenyewe bwana hapati dini? Tumia akili. Mpaka nimekufuata wewe, lazima baba yangu nimeshamfikishia zaidi ya mara 100 labda. Si kwamba baba yangu akikataa kupata ujumbe wangu nikaikima watu wengine nisiwafikishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab hakuwa baba yake mdogo, Abu Talib hakuwa baba yake mdogo, walimkataa. Mbona hakusema naona aibu kufikisha ujumbe wa Mungu, watu wataniambia baba yako vipi, kaka yako vipi, ndugu yako vipi? Lakini alikuwa anafikisha. Yaqulu Allahu ta'ala fi surati Shu'ara, wa anzir ashirataka al-aqrabin, anza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa jamaa zako wa karibu. Nabii Ibrahim sasa anafikisha. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Kumbuka katika kitabu Nabiyullah Ibrahim, hakika yake alikuwa siddiqan, msemaji wa ukweli. Sifa nyingine ya Ibrahim iweke kama akiba. Nabiyya, na alikuwa ni mtume. Idh qala li abihi, kumbukeni pale alipomwambia baba yake, ya abati. Limadha lam yaqul ya abi, inma qala ya abati. Kwa nini hakusema ya abi? Ya abi, ewe baba yangu, ya abuya, ewe baba yangu, mbona kusema? Kaweka te ya abati. Kwa wale wenye kufahamu lugha ya Kiarabu ya fusha, hii inaitwa tau ta'dhim, ta ya kumtukuza baba yake. Angesema ya abi ingekuwa ewe baba yangu, pia ingekuwa ni kawaida. Ya abati, anamtukuza na kumpa heshima, pamoja na baba yake ni mshirikina. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ewe baba yangu, mbona unaabudu mtu asiyekusikia? Mbona unaabudu mtu asiyekuona na mtu ambaye hana uwezo wa aina yoyote ile ya kukusaidia wala kukudhuru? Ya abati, ewe baba yangu, Inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatika, mimi nimejiwa na ilmu ambayo wewe haikuja kwako. Nimepatiwa ilmu na Mwenyezi Mungu ambayo wewe hukupata bahati ya kuipata ilmu hiyo. Fattabi'ni, basi nifuate mimi mtoto wako. Ahdika siratan sawiya, nitakuongoza katika njia iliyonyooka. Ya abati la ta'budi shaitana inna shaitana kana lirrahmani asiya, ewe baba yangu usimwabudu shetani, hakika ya shaitani siku zote anamasi Rahmani. Ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi ninaogopa usije kupata adhabu kali kutoka kwa Rahman ambaye ni Mwenyezi Mungu. Fatakuna lishaitani waliya, na ukawa wewe na shetani kitu kimoja, ukawa kipenzi cha shetani. Angalia uslubu anautumia, anatumia maneno mazito yanayotikisa nyoyo ya mtu. Madha ajaba hadha al-ab, nini alichojibu baba baada ya maneno mazito kama haya? Qala araghibun anta an alihati, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yani wewe Ibrahimu unapinga waungu wangu, unaleta chuki, unawachukia miungu yangu mimi. La illam tantahi, sasa ninakwambia usipoacha maneno yako haya ya kukashfu miungu yangu masanamu, nitakupiga mawe. La arjumannaka, nitakupiga mawe. Wahjurni maliya. Ibrahim sasa anafukuzwa na baba yake, na sitaki kukuona, fungasha mzigo wako na uondoke kwangu, malia, milele nisikuone. Madha ajaba Ibrahim, nini alichojibu Ibrahim baada ya kufukuzwa na baba yake na kumwambia sitaki kusikia tena maneno kama haya machafu dhidi ya miungu yangu masanamu, na sitaki tena kukuona kwangu, uondoke. Qala salamun alaika, anasema amani, amani iwe juu yako. Sio hilo tu, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Innahu kana bi hafiya, hakika ya Mola wangu ananipenda mimi na ananihurumia, na amina atakubali dua yangu. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni, akasema wa'tazilukum, na nitakuwa mbali na wewe na waungu wako na marafiki zako na pamoja na masanamu mnaoabudia. Waad'u rabbi, mimi ninamwomba mmoja tu ambaye ni Mola wangu. Asa an la akuna biduai rabbi shaqiya, huenda kutokana na kumwomba Mola wangu na mimi nisije nikaingia katika kikundi cha watu wabaya. Ndugu Waislam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa akimwombea baba yake amuongoze. Katika surati Shuara anasema waghfir li abi innahu kana min adh-dhallin, ewe Mwenyezi Mungu msamehe baba yangu makosa yake, hakika baba yangu amepotea. Wa hunaka su'alun muhim, rubba sa'il yas'al wa yaqul Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati at-Tauba ma kana lin-nabiyyi walladhina amanu ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Huenda mtu akauliza swali hili, huenda mtu akasema nimeona aya katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu anamkataza Mtume Muhammad na anawakataza wafuasi wa Mtume Muhammad kuwaombea msamaha washirikina hata kama wakiwa ndugu zao wa karibu. Sasa vipi Ibrahimu alikuwa anamwombea baba yake wakati baba yake alikuwa ni mshirikina? Huenda swali kama hili ikaja katika kichwa cha mtu. Waljawab, na jawabu ya swali hili analijibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo na aya inayofuata. Mwenyezi Mungu anasema makana linnabii, haikuwa kwa mtume, walladhina amanu ma'ah, na wale walioamini wakamfuata mtume, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama wakiwa jamaa zao wa karibu.
Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwabainikia ya kwamba hao washirikina ambao ni ndugu zetu tunawaombea msamaha kwa Mungu, tayari Mwenyezi Mungu ameshawahukumu kuingia katika moto wa jahim. Angalia Mwenyezi Mungu anavyompenda mtume wake Ibrahim. Baada hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu baada ya hii analeta aya nyingine, anamtetea Ibrahim, anasema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, wala haukuwa msamaha wa Nabii Ibrahim alipokuwa akimwombea baba yake msamaha, haukuwa msamaha wa muda mrefu, kwa kuwa Ibrahim alishamwahidi baba yake nitakuombea. Ilikuwa hakuna jinsi, Ibrahim alikuwa anatimiza ile ahadi aliyomwahidi baba yake, atamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, Ibrahim alipojua wazi kabisa, alipofahamu wazi kabisa ya kwamba baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, kawa mbali naye. Alistopisha kila kitu, mapenzi ametoa katika moyo wake, dua amesimamisha. Kwa nini? Ameshafahamu kwamba baba yangu ameshapigwa muhuri. Tabarraa minhu, inna Ibrahima la halimun awwah, hakika Ibrahim ni mpole mno na Ibrahim ni mwepesi wa kurudi kwa Mola wake. Ndugu Waislamu, Nabiullah Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anatutaka mimi na wewe na Mtume Muhammad na wafuasi wa Mtume Muhammad tumfuate Nabii Ibrahim. Anasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah, hakika imekuwa mfano mzuri kwenu nyinyi kwa Nabii Ibrahim na wale waliokuwa pamoja na Ibrahim. Idh qalu liqaumihim, kumbukeni walipowaambia watu wao, innana buraa'u mimma ta'budun, hakika sisi tuko mbali na hayo mnayoabudia. Tena Ibrahim anamwambia baba yake na jamaa zake, wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghda'u abadan hatta tu'minu billah. Anamwambia uadui na chuki imeshaanza baina yako na baina yako wewe baba yangu na watu wako, milele na milele nitakuchukia na utakuwa adui wangu wa kwanza wewe. Hatta tu'minu billah, isipokuwa kwa sharti moja, mpaka umwamini Mwenyezi Mungu wahda, peke yake. Ndugu Waislamu, huyo ndio Nabii Ibrahim. Lamma zaama alyahudu wan-nasara anna Ibrahima minhum wa ma'ahum wa fihim, Mayahudi na Manasara walipodai ya kwamba Ibrahimu ni mtu wao, Mayahudi wanasema Ibrahimu ni mtume wetu, anatuhusu, tunampenda, tunamkubali. Na Manasara na wao wanasema hivyo hivyo. Angalia Mwenyezi Mungu anavyopinga hilo na anamtetea mtume wake Ibrahim. Anasemaje? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahimu yahudiya, hakuwa Ibrahimu Myahudi, wala nasraniya, wala hakuwa mnasara, walakin kana hanifa, alikuwa ni mtakatifu aliyetakasika na ibada za kishirikina, muslima, alikuwa ni muislamu kweli kweli. Wama kana minal mushrikin, hakuwa katika washirikina. Huyo ndio Nabii Ibrahim. Tosheka na haya machache ili upate kuelewa Ijumaa ijayo ibada, falsafa ya ibada ya hija. Na nimekwambieni nimemchagua Nabii Ibrahim kwa sababu baada ya masiku machache tutakuja kuwasikia mahujaji wa nyumba ya Mwenyezi Mungu wakisema labbaik Allahumma labbaik. Na Ibrahimu ndio alikuwa muhusika mkuu wa suala la hija. Yeye ndo kawaita watu katika ibada hiyo, yeye ndo kajenga nyumba hiyo. Kwa ili tuelezee hija lazima angalau kwa mukhtasari ya hali ya juu tumuelewe Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndugu Waislam, rawa al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Abu Hurairah amepokea hadithi kutoka kwa Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yalqa Ibrahimu abahu Azar yawm al-qiyamah. Ibrahim atakutana na baba yake Azar siku ya Kiyama katika pirika pirika ya ardhul mahshar, katika ardhi ya kufufuliwa watu, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam atagongana na baba yake. Ibrahim anamwambia baba yake, alam aqul laka alla tu'sini, sikukwambia duniani usiniasi? Baba anasemaje? Alana la a'sik, mwanangu sasa hivi sitakuasi. Ishakuwa shachelewa huyo. Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun, umeniahidi duniani ya kwamba hutonikhazi siku ya Kiyama, hutonifedhehesha siku ya Kiyama. Fedheha gani iliyokuwa kubwa kuliko kumtia baba yangu motoni? Nini alichomjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sanarifuha fi alkhutbati alqadimati insha Allah Ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma man arada bina wa bi islamina wa bi ikhwanina وبأهلنا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأمي بن خلف. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.